Taarifa ya habari. Kutokana na kuwepo kwa mwingiliano wa madaraka katika mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi iliyopo Msamvu mkoani Morogoro, Baraza la Madiwani la Manispaa ya Morogoro limepiga marufuku viongozi katika manispaa hiyo kuingilia mradi huo. Uamuzi huo umekuja baada ya kuwepo kwa taarifa zisizokuwa na ukweli kwa madai kuwa kutokana na kuepuka changamoto za ujenzi, Manispaa ya Morogoro kwa kushirikiana na mfuko wa wafanyakazi wa serikali za mitaa LAPF kuandaa kampuni ya ubia itakayosimamia ujenzi huo bila kuingiliwa na mamlaka yoyote. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akizungumza katika ziara ya madiwani wa manispaa ya Morogoro ya kukagua miradi mikubwa ya manispaa hiyo ikiwemo ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi Msamvu, soko kuu la kisasa pamoja na barabara za ndani ya manispaa, meya wa manispaa hiyo Amir Nondo amesema viongozi wa serikali pamoja na watu wengine wanapaswa kupata taarifa sahihi za ujenzi wa stendi katika baraza la madiwani na si kuingilia kampuni iliyopewa kazi ya kujenga stendi hiyo.
Na naomba muelewe hivyo kwamba haiwezekani mheshimiwa diwani wa kata fulani akaja kwenye mradi huu akaanza kuhoji, ila anao uwezo wa kuja kama hivi tulivyokuja, au anao uwezo wa kuhoji tukiwa kule kwenye baraza, lakini kuja hapa mmoja mmoja hapana. Na hata wale wenzetu wa LAPF, hata mkurugenzi mkuu yule hawezi kuja hapa akasema anakuja kuhoji hapa. Yeye akija hapa aje na bodi yao, na wakati fulani bodi ya LAPF walikuja. Kwa hiyo wao kuja namna ile wanaruhusiwa.
Akizungumzia faida za kuundwa kwa kampuni ya ubia ya kusimamia ujenzi huo ambayo ni Msamvu Property, meneja wa mradi huo Stanley Muhapa amesema tangu kuanzishwa kwa kampuni hiyo imekuwa ikikusanya ushuru wa shilingi 1,700,000 kwa siku, tofauti na awali kabla ya kampuni hiyo ambapo kiasi cha shilingi 300,000 zilikuwa zikikusanywa, na kwamba licha ya maendeleo mazuri ya mradi huo, madiwani wamelalamikia kitendo cha kutopewa taarifa za mwenendo wa mradi.
Hela zote zinazotolewa katika huu mradi zinatoka mfuko wa pension fund wa LAPF. Kwa hiyo hata katika kununua hicho kiwanja, hata kama hela ingepelea, still bado itakuwa ilitoka mfuko wa pension wa LAPF. Lakini cha kujivunia ni kwamba wakati tunachukua hii stendi, hela iliyokuwa inakusanywa ilikuwa ni 300,000.